Makanisa mengi yana Sunday school na we have gone to some churches where hawana Sunday school pia. Ni nini umuhimu wa kuwa na schools at churches?
I think first ni muhimu sana. And ni muhimu kwa sababu vile ambavyo adults wanafundishwa neno la Mungu ni tofauti sana na vile ambavyo watoto wanatakiwa kufundishwa neno la Mungu.
Amen.
Children don't understand in the same way as adults do. Vile ambavyo tunahubiriwa sisi is not the same way that you can preach to a child and they will understand.
Amen.
And we see this even in the way Jesus was speaking to the children.
Yeah.
Jesus would sit with the children very intimately, very close, and speak to them like he's having conversation with them.
Yeah. Yeah.
But kwenye the Bible, when Jesus is speaking with adults, in he speaks, we see that he spoke a lot in parables. He spoke a lot in ways that he knew adults would be able to understand and relate to.
Yes.
But with children, it was very different. So we take that example from Jesus in how important it is. And maybe just to dive right into the Sunday school skills, we see that adults, we are taught more like kama lecture style fulani hivi. Mhubiri anasimama, anatufundisha, and we digest, we receive, we write, we go back home, we study. But with children, it's more playful.
Yeah.
Kuna nyimbo, kuna matendo, kuna picha, kuna so many different things, kwa sababu that's how they understand. That's how they receive it well. Wakiona kwa picha, ile picha inanasa akilini kwao. Wanasema, "Ah, nakumbuka kuna kitu fulani Teacher Anna, Teacher Hope alinifundisha na niliona hiki, niliimba hiki, nilimemorize hiki." Kwa hiyo wanakumbuka, wana digest pole pole, and it's very very important. Lakini ukimweka mtoto kwenye tunaita main service ambao kuna mhubiri and then they are just lecturing, lecturing, yani nothing. It will go in one ear, come out of the other ear, because it's not in a style that they will understand.
Yeah.
Yeah.
Amen. Au ndio ile the lectures are also very big for their capacity.
Yeah, very, very big for their capacity.
Unaingia kwenye ibada sikio mchungaji amecharuka na habari ya ndoa and then you have a child. Amen.
Yeah, kwa kweli. And we even see, even in psychologically, a children's attention span is very, very different from an adult's attention span, right?
Yeah. Okay.
Sisi tunaweza kukaa tukasikiliza kitu kwa muda mrefu na tukawa very focused, lakini kwa mtoto nilijaribu kuangalia, inasema watoto wa miaka 3, they can only stay attentive for about 6 to 8 minutes. Bas, you have their attention.
Yeah, bas.
Ukishapitiliza tu, yani hawako na wewe kabisa, yani wameshaenda somewhere else, labda wanaangalia hiki au wanakisema hapa, "This looks very good, I want to taste that in my mouth."
Wow. Yeah.
Kwa hiyo you have to be very engaged. Kama ndo hizo tools, nyimbo, picha, yani unaruka nao, unacheza nao, just to keep them engaged. Maana ukijua if you just sit with them and speak to them, ikifika tu dakika 6 au dakika 5 even, umeshawapoteza.
Their attention is gone.
Is gone kabisa.
Amen.